Ahakikishe in order to have peace and harmony in our region, akaona expand, aka recommend DRC. I forgot about DRC Congo. And akasema DRC Congo na Somalia hao waliingia membership of the community wakati wa President Uhuru Kenyatta. Mambo haya wewe mwenyewe ulikuwa ndani. So watu wa Kipipiri, mimi naomba tu kama ninakosea mnisamehe. This is a leader ambaye hatuwezi Kenya kama Kenya to afford to lose. We need this lady in the struggle ahead, ambayo sasa hivi imeanza struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia. You can't literally, because there's such a thing as equality of state. Hata kama nchi yako ni maskini, you cannot compare your country to another one. That is serious, serious breach of protocol. I'm quite sure watu wa Singapore are themselves embarrassed. What William Ruto should have started by saying ni yale Kibaki tulipanga na yeye on Vision 2030. Aongei hayo hata katika issue zao ya bottom up, bottom up, sijui hustler, because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights. This is why speaking in Kipipiri today, I feel honored, because hawa watu hawawezi kukubali watoto wao waendelee kuuawa. Bwana Yesu alimwaga damu and we celebrate him all the time. And that was enough. Hakuna binadamu anaruhusiwa kumuua mwingine kiholela, kinyume na sheria, and expect you can come and hoodwink. Uwafanye tu, ufanye mambo yako kipata potea, watu wasahau kwamba in 2023 vijana wa Kenya ambao walipata, I think about 69, we lost them in the demonstrations, police brutality, kupigwa tear gas na kuuawa. In 2024, we all know in 2025, vijana vile walifanya, wakajaribu kuokoa nchi yao, because wao, they are leaderless, they are faceless, they're even tribeless. All they want is a country that is ruled in accordance with the rule of law, kufuata katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake tulijaribu kuweka pamoja, Constitution 2010. Kwa hivyo sisi tukimwenzi huyu mzee hatutalala, hatutapumzika. Ama mnataka tupumzike? Wangapi wanasema tusonge mbele? Ni kama mmechoka, sijui naongea. It is very good to have it conversational because I'm talking to you and I'm talking also to myself. Mwaka huu una maana sana. Sasa tuseme 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda, itapatikana. And we are going to isolate falsehood from truth.